Mzazi wa Brian, kijana ambaye amefariki jana akiwa hii shule RIOKINDO Boys High School. Sisi kama familia tumekuja kutaka kujua shida ilikuwa ni nini, nini imehappen mpaka mtoto amefariki. Sababu kama ni chakula amekula watoto wote, wengine hawaja complain, mbona yeye na ni nini? So tumefanya kuongea na mwalimu mkuu, amefanya kutuambia uchunguzi bado inaendelea na postmortem ikifanyika ndio sasa tutajua ukweli, na hiyo ndio sisi tumetuleta hapa tupate kujua kiini ya kifo ya mtoto. Alafu na utepetevu wa mambo na shule, vile jana hawakuweza kutusaidia hata gari ipeleke mtoto, tunahangaika kutafuta pikipiki ipeleke mtoto hospitali, ile hali shule yenyewe tumelipa kila kitu na iko na gari ya shule ambayo ingetusaidia, ama hata mwalimu yeyote angekuwa atusaidie private yake ipeleke, watuwekee bill kwa shule kama ni school fees tukuje kulipa. Unlike jana tumekuwa na mtoto amekuwa mgonjwa alafu anakuwa retained, lazima tulipe 1500 ndio awe discharged aende kutibiwa mahali wamefaa yeye. Sasa sahizi naona tumesaidika, tunataka kupewa gari ya kupeleka nyumbani na nini. Jana haikuwa ambapo tungesaidia maisha ya mtoto. So ja muhimu sasa, sisi kama familia hatutaki mtoto amekufa, hawatatusaidia kurudisha yeye. Chanzo cha kifo ya mtoto wangu ni nini? Ndio nataka kujua. Postmortem ifanywe na itueleze ukweli ni nini, sababu kulingana vile tumeelezwa eti alikuwa anacheza Friday, sijui akasafu chakula na mtoto mwenyewe amesema hajakula kwa siku 3. So kuna mambo hatuelewi, lakini wacha uchunguzi ifanywe pate ukweli ni nini ilikuwa chanzo ya kifo ya mtoto wangu, ndio tujue kwamba hata kama ni wale watoto wengine pia wamepata maisha yao iko safe ama itakuwa shida.
Kabisa. Baba, ningetaka kukuuliza, tumepita pale hospitali kwenye mtoto alipelekwa mara ya kwanza, wakasema kwamba ni kama mtoto alikuwa na condition. Wanasema mtoto alisema amekuanga na hiyo condition, hivyo ndo walisema. Ni ukweli?
Cook the story, mimi ndio nimekaa na mtoto wangu Nairobi, na ni mtoto nilimpeleka Nairobi akiwa standard 2.
Yes.
Nimeishi naye akiwa standard 2 mpaka vile amefanya mtihani wake wa darasa la 8 ambayo imemwezesha kuingia hapa. Hakuna story ya ugonjwa ilikuwa na mtoto. Hakuna hospitali hata waende kufanya uchunguzi, si kuna DCI waende watafuta, hakuna jina wanaona ya mtoto wangu hospitali zote mahali tulikuwa tunaishi ama popote ameenda hospitali. Ile wanaweza pata ni ile wakati alizaliwa, na sababu mbeleni alizaliwa Nairobi. Umeona? So hakuna historia tunaweza sema, hata tungeandika kwa ile medical condition kama kuna mtoto ako na special problem tuandike kwa tungechaza, lakini hakukwa na hakuna. So hiyo ya kusema mtoto bila alikuwa amezidiwa, si anaweza panic kusema yoyote. So huwezi chukua statement ya mgonjwa ule anasema eti amesema. Mimi ndio mzazi na nitathibitisha nikiwaambia ukweli, mtoto hajai kuwa na shida yoyote.
Na pengine mama wakati alikuja pale hospitalini, je, aliweza kumpata mwalimu hata mmoja ambaye alikuwa ameakamba ni huyu mtoto angalau aweze kupata matibabu?
Tukiongea na mama kwa simu wala nini, anahangaika peke yake, anaacha mtoto anakimbia kuja asaidike hapa shule, anarudi hospitali. Hakuna mwanafunzi hata prefect, hakuna mwalimu, hakuna mtu yeyote alikuwa isipokuwa huyo daktari alipelekewa mtoto na mama mtoto sasa ambaye ameitwa wakati mtoto amezidiwa kutoka kwa watu. Na ile kitu imenichanganya ambapo sijasikia vizuri ni kuniambia eti alikuwa anacheza. Huyu mtoto alikuwa na nguvu gani ya kucheza kama hiyo wakati wanampeleka na amejiharibia nguo hivyo amehara? Alikuwa na nguvu gani ya kucheza? Alicheza nini? Eti alikuwa anacheza mpira hao? Sasa nataka muangalie hapo. Ila tu tusitake sasa story mingi. Wafanye uchunguzi, postmortem ifanywe, kweli ya kifo ya mtoto wangu ijulikane.
Na mama, pengine nikuulize, wakati ulifika pale hospitali, sijui kama labda ulipata mtoto alikuwa bado hai. Kuna jambo lolote aliweza kunena ama hakuwa na nguvu ya kuongea?
Wakati nilifika huko alikuwa amenyamaza. Sasa kumuuliza kaniambia alikuwa na kichwa. Aliongea akasema alikuwa na umwa na kichwa. Sasa na alikuwa na hara.
Hakuna mahali ulikuwa unamshika. Alikuwa anateseka huyu mtoto wangu na akatapika damu hapo kwa hospitali.
Hivyo hakukuambia kitu yote, akwambia hata alikuwa mgonjwa lini?
Hapana, aliniambia alikuwa kutoka Wednesday.
Kutoka Wednesday.
Wednesday ndiye alikuwa mgonjwa. Sasa hiyo Friday, Saturday ndio walinipigia simu wakaniambia mtoto wako ako mgonjwa, kuja umchukue. Kufika sio mtoto ako na nguvu. Mtoto alikuwa na
Pengine mama, ukiangalia pale hospitalini, yule nasi alichukua muda sana ili kuweza kuwapatia referral. Kwa mtazamo wako, unaona pengine hapo ndio makosa ilitokea ama makosa ilitokana shule ikaenda mpaka kwa hospitali?
Aliniambia wewe hata ulikuja ukapata mtoto wako anaonekana vizuri. Wakati alitolewa hapa kwa shule, ukimwangalia alikuwa mgonjwa vibaya sana. Akaniambia hii maji nimewekea ndio nimefanya hata akiongea.
Oh.
Hakuwa na nguvu.
Aha. Na mama, nimeona pale ndani wakati tulikuwa hapo ndani imehappen, mlikuwa mkiongea, kuna watoto ambao wameweza kuitwa pale ndani wakaongea statement tofauti tofauti. Kwa mtazamo wenu, mumechazia nini ama mmefikiria nini?
Haya watoto wengine nao wengine walikuwa wanaongea uongo.
Kuna top the story na kuna mtoto mmoja tu kwa wote ameongea ukweli. Sababu mtoto alisema alianza kuwa mgonjwa Wednesday na ule amesema kuanzia Thursday waliongea na huyo rafiki yake akamwambia ni mgonjwa.
Thursday.
So hapo kuna ukweli fulani. Nao walikuwa wanasema Friday alikuwa anacheza na akosa. Are you getting that?
Okay, sawa.
Nisaidie, mimi sina uwezo. Hata hii kujikaza mpaka mtoto afika hapa ni ile kujikaza ya kimaisha. Nipate ukweli nini ilikuwa kiini cha kifo ya mtoto wangu. Kama alikuwa anacheza nini ilifanya dakika moja akafa. Hivyo tu.
Baba, huyu ndio mtoto wako wa kwanza?
Haki tu, haki tu itendeke. Huyu ni mtoto wangu wa tatu.
Wa tatu.
Kwa vijana yeye ndiye first born kwa vijana.
Okay.
Yeah.
Na baba, nimesikia before tumalize ukisema mtoto wako alianza kujipikia mapema sana akiwa miaka kidogo.
Mtoto tumekuwa na yeye Nairobi akiwa mdogo, juu mimi naenda kazi.
Historia yake fupi.
Saa zingine naweza kuwa nimeenda kazi mapema sijampikia. Huwanga nampigia simu, chukua kitu fulani ufanye hivi. So mtoto alianza kujifunza kujipikia akiwa mdogo. Amesurvive kama hasara mtoto wangu mpaka hii miaka. Sasa waanza kuniambia nini? Naomba nijue.